Wengine mna shughuli zenu, si ajabu wengine wanasoma ndani ya jua, lakini basi mmetoa vyote, na ni ombi langu ya kwamba Mungu awabariki sana na awarudishie kila mlichotoa kwa ajili ya kazi yake, lakini endeleeni kumtumikia Mungu. Wakati fulani nilikutana na bibi mmoja Marekani, alikuwa na miaka 80 ambaye bado alikuwa anaimba kwaya. Ilinigusa kwamba unaweza, usio lazima uimbe ukiwa kijana alafu ukiendelea kuwa mzee unaacha kumwimbia Mungu. Unaweza ukaimba mpaka ukawa unakuja kwenye kwaya na mkongojo, wala hamuelewi inasema nini. Mama yake Pasta Mbwana, na Pasta Mbwana ni mtoto wa kwanza, unaweza ukakisia ni mama mzee kiasi gani.
Amen.
Bado ni mwimbaji imara wa kwaya pale Morogoro. Wanakwaya wakiambiwa wakimbie, kile kibibi kinakimbia, kinaendelea kumsifu Mungu mpaka kesho. Kwa hiyo na ninyi endeleeni kuwa waaminifu siku zote.
Amen.